Alright, jamani, ndugu zetu wa wanahabari, kwanza karibuni sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Amen.
Tumepata wasaa wa kuzungumza na Watanzania na tunamshukuru Mungu kwamba habari hii itawafikia Watanzania wote. Jambo zuri ambalo wanadamu wanapaswa kulifanya ni wakati wowote unapopata exposure ya kwenda sehemu kuona vitu kadhaa ambavyo vinaleta badiliko la rahisi kwenye maisha ya watu, ni vizuri kuja kulileta pia kwa ndugu zetu wa Tanzania ili na wao pia waendelee kufaidi vile ambavyo wenzetu nchi zingine wanafaidi. Sasa moja ya jambo hilo zuri ambalo leo tuko hapa timu nzima hii ya wasanii ambao mnawaona hapa ambao Mungu amewapa kibali kwenye nchi hii na sisi tumetamani kuwa sehemu ya kuwafikishia Watanzania ujumbe huu, ni kwa habari ya maandishi yanayosomeka nyuma yetu E360 Mart. Sasa hiyo ni nini tunayoizungumzia hapa? Tunazungumzia kwa habari ya mtandao au application itakayowawezesha Watanzania kuuza na kununua vitu mtandaoni kwa urahisi kuliko vyovyote ambavyo mmewahi kufanya kwa Tanzania hapa. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu ndivyo nchi zilivyoendelea wanavyofanya. Huko wenzetu wanafanya maisha ya namna hii. Unataka kitu, unaingia mtandaoni, unakitafuta, unakipata, unawasiliana na mwenye nacho, unakichukua, biashara imeisha.
Hamna hapo inakuwa dalali.
Hamna biashara. Hamna cha mtu cha madalali.
Hamna dalali.
Kwa hiyo madalali wanapata kazi nyingine ya kufanya ili wapate kipato.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na sisi tumekuja sasa na E360 Mart ambayo kupitia hii sasa mnaweza kurahisishiwa maisha kwa kiwango ambacho haijakaa itokee.
Kabisa.
Na kupitia mtandao wetu huu una uwezo wa kuuza na kununua vitu vipya na vitu used kutokea hapa.
Vilivyotumika.
Unafanya vizuri sana Shishi.
Vitu vilivyotumika, yani kwamba vile vitu vipya unataka kununua na kile kitu ulichonacho kimetumika unataka kukiuza, basi wewe usipate shida.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiingia kwenye E360 Max wana kuconnect, umemaliza.
Hapo sasa biashara imeisha.
Bana, mimi nataka kuuza simu yangu 300,000 naiuza used, weka pale, sema material ya simu, shughuli imeisha.
Imeisha. Yes.
Hakuna mambo ya kusema tunashushana bei. Simu yako inavyoonekana ndivyo ambavyo utakavyonunuliwa na utakavyotaka kitu kipya. Nina kochi langu jipya jamani, kama hivi nimenunua na makochi mapya yale ya zamani, sasa ndo nataka niyaweke huko.
Yes. Umeshanunua tayari? Hiyo kimfano au umeshanunua? Ah, okay.
Nimenunua, si nimetoka nao China na makochi mapya, kwa hiyo nataka niyasell.
Ah, umetisha. Unakuja huko.
Nakuja kwenye E360 Max wananiconnect.
Mart. Na hicho anachosema Shilole ni kwamba kuna watu wengi wanaweza kusema mbona iko mitandao mingi nafanya hivyo na nini. Hiki ni kitu cha tofauti.
Kabisa.
Kwanza ujengaji wa hiyo application umejengwa kwenye viwango ambavyo Tanzania inao wataalamu wanajua hivi vitu. Tunaomba muingie download. Wewe unatumia Android, ingia utatukuta humo. Unatumia sijui mambo ya iPhone na nini, ingia utatukuta humo. Na angalia vile ambavyo application hiyo imejengwa kwa ustadi, kwa ubora na ufanisi, ambapo mfanyabiashara anaenda kufaidika, lakini mteja pia anaenda kufaidika. Sasa niliyokuwa nao hapa mbele, unaweza ukajiuliza ni kwa nini hawa? Ni kwa sababu hawa ndio moja ya vijana ambao wako Tanzania na Mungu ameshaweka kibali kikubwa cha kibiashara.
Amen. Amen. Amen.
Tunazungumza kwa habari ya biashara. Kuna wasanii wengi, wengine ni wacheza show na kadhalika na kadhalika. Tunazungumza kwa wafanyabiashara walioko hapa, Mungu amewapa kibali kikubwa kabisa kwenye eneo la biashara. So, yuko Shish Baby, yuko Cute Mena, lakini yuko DC Mwijaku ambaye ametoka nchi za nje juzi tu amedondoka hapa nchini, na nimeamini leo kwamba hakuna mtu ana rangi ya kudumu. Passport ya Mwijaku ya kwanza imejaa pale, uhamiaji wamechoshwa na mihuri kwenye passport ya DC. DC yuko hapa, Cute Mena yuko hapa, Shish Baby yuko hapa.
Niko hapa.
Tutarajia kupata msosi kutoka kwenye app pia.
Of course, tutakuwa na misosi pia kwenye app. Nadhani app haijatulimit, imeweka vitu vingi.
Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo hata msosi wa Shishi Food unaweka tu hapo, nataka makange ya firigisi.
Ndio.
Unakutana nao, unabofya tu nge, inakuletea bei na bei ya deliver pale kwa mteja.
Yes.
So yaani simple.
Ah.
Unajua sasa hivi tumebadilika kama unavyosema, utandawazi umezidi kuwa mpana zaidi.
Ndio.
So tutumie mitandao yote kwa jamii ili kuweza kutunufaisha na kuturahisishia maisha. Kwa mfano kama unaona gauni langu hili, nimemalizana nalo hapa. Nikitoka hapa ili gauni sitaki kurudia tena.
Ah.
Namtafuta sasa big size mwenzangu. Na kuna mtu anatamani gauni langu ili alipate.
Yes.
Umenielewa? Wengi wanakosa. Naliingiza tu hapo E360.
Basi.
Jamani, nguo nilovaa jana hiyo hapo.
Mtu analipa.
Unaotaka bei inauzwa shilingi ngapi? 58.
Tena hiyo nguo unaipa jina 6 kwa 6.
Nge? 6 mapana 60.
Mapana 60. 6 kwa 6 mapana 60.
Hii ni 6 kwa 6.
Unafika pale unajichukulia zako nge, umevaa gauni la shishi, shughuli imeisha.
Umetisha. Biashara imeisha.
Yani very easy.
Jamani, kwanza niwapongeze Masanja, nikupongeze na mkurugenzi aliokuja na wazo hili. Wengine sisi tumepata bahati ya kusafiri, tunaona tukifika kule ushamba, unataka bidhaa, mtu anakuambia unachukua taxi ya nini?
Yes.
Ingia mtandaoni hapo, agiza, unapata.
Faster.
Lakini moja kati ya aibu kubwa tumekuwa tukizipata sisi hapa, watu maarufu na watu wa kawaida. Unaweza kufika dukani unapenda kitu, alafu kumbe mzigo una. Umempitia kitu, pale unakuwa mdogo, unazuga ununue hata Big G utoke.
Yes.
Lakini ukishakuwa na application hii, umeingia E360 Mart, unaingia zako unafungua. Ukifungua zako unaangalia hapa inabidi nijikusanye hapa. Basi nikishajikusanya najua ni. Kwa hiyo ukiagiza kitu maana una uhakika na mfuko wako.
Kinapatikana.
Hiyo ni faida moja hapo, lakini kubwa kuliko yote.
Yes.
Kubwa kuliko yote ni namna sisi tunapata opportunity ya mtu binafsi sasa kuweka bidhaa yako kuuza, kuliko unaanza kuhangaika unampigia wana oya Riki sijui nini, wana mzigo hujaribu kama mfanya mtu fulani, kule unaweka pale na bei, mtu anakuja akipenda anakuja ananunua, mnaisha.
Yes.
Hauna haja kwanza kuzunguka na bidhaa sasa hivi kumpelekea hapo, umetoa hapa.
Safi.
Mimi nikupongeze sana. Hii kulichofanya tunasema utandawazi, lakini ndio tunapiga hatua. Taifa haliwezi kuendelea kama hujarahisisha maisha kwa wanunuzi na wauzaji.
Safi.
Ukienda manchi ya wenzetu wamerahisisha maisha, mnunuzi na muuzaji wanakutana sehemu moja, na hapo ndio tunakwenda kufanya interaction.
Ndio.
Umeshapata? Umeona huyu kakutana na Eshe msibani.
Mambo ya delivery.
Sasa wanakwenda kukutana na Eshe kwenye app.
Eh?
Walikutana msibani, sio sehemu sahihi.
Ah.
Pale mmefuata mnabidi muomboleze. Sasa mnakuja kukutana kwenye E360 Mart.
60.
Wanaenda connect, huyu anaweka biriani, huyu anaweka makange ya firigisi. Huyu akiweka makange ya firigisi, huyu anaweka utumbo. Yaani tuone pale ukali wao pale.
Pale sasa. Nani mkali?
Na sasa pale ndio tutajua nani mnafiki. Kwa sababu pale hadharani maana unaweza kusema pengine una edit labda unanunua sehemu, lakini pale unapoweka sasa okay, Shilole kaeka bwana, Shishi Food leo imeweka makange ya firigisi.
Kwa sababu vitu viko hadharani. Yes.
Mmoja unamgaia Eshe naye kaeka makange ya mapupu. Yaani mnavurugana.
Makange ya mapupu tena.
Woje kula. Una suffer, you have long way to go.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi nikupongeze mkurugenzi, ulichokifanya umeweka uwekezaji, lakini uwekezaji ambao taifa linahitaji kupiga hatua. Rais aliwahi kusema historia yako itakufuata. Watu wanachukua poa hii kauli ya Mheshimiwa Rais. Historia yako itakufuata kwenye matendo gani? Hiki unachokifanya maana yake umeenda kuokoa vizazi tuliokuwa navyo na vitakavyokuja katika swala zima la uwekezaji.
Safi.
Uwekezaji unataka digital. Sasa kazi kwetu wafanya biashara. Vunja bei, unahangaika, unaambia no, umekaa dukani umeona nguo zipo nyingi, unataka mtu fulani yuko Mapinga
Azichukue zote.
Aipate.
aipate au apate mzigo mkubwa.
Easy 360.
Nenda E360 Mart, unaweka pale mzigo unauona.
360 Mart.
Faster.
Haya, umekaa Robiwani ana nguo pale nyingi nzuri.
Yes.
Sio kila mtu atajua peji yako, mtu mwingine akiingia peji yako bei hawaweki pale. Lakini ukiingia E360 unakutana na mzigo.
360 Mart.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo haraka ya kuweza kufanya biashara.
Yaani unajua sio tu hivyo, hadi magari tunaweka pale.
Kila kitu.
Yaani kila kitu ambacho unajua wewe hiki kitu kiliuzwa na kinatakiwa kilinunuliwa na kinauzwa, basi kinapatikana pale. Yaani wewe hakikisha tu.
Na mbeleni kama utaweza, kama utasijajua kama mfumo wa leseni yako itakuruhusu, mfumo kama leseni itaruhusu, lazima utengeneze kisegment mle ndani mle, yani kuwe na utaratibu. Mtu akitaka mume, akitaka mke, anajua anataka mume wa Max Shilole.
Ni mawazo mazuri.
Yani mtu anajua katika app bwana, naingia E360 Mart Connect, unasema nataka mume wa Kiarabu, unaingia unamkuta.
Ulimwengu ndio uko hivi.
Tuwasaidie dada yetu kama Shilole.
Nani kakwambia mimi nataka Waarabu na wazi?
Na wewe unabadili mno.
La
Tulia, na habari zako ninazo.
nani?
Mimi nimechoka.
Tusiongee kwenye mic hapa.
Mimi nimekwambia tu kweli. Kwa hiyo E-Mart tuje, ngoja nimalizie.
Nani? Ngoja, tu wewe hamna.
Sasa tunaposema E360 Mart tunakuja maana halisi ya uwekezaji.
Hey.
Safi.
Kifupi kabisa ni kwamba platform ambayo tumekuja nayo ni platform kwa ajili ya kila mtu, kwa maana kwamba tuna user. User ni watumiaji, wale watu ambao wataenda kwenye platform kwa ajili ya kununua bidhaa, lakini pia tuna vendor ambao ni wafanyabiashara ambao wao ndo watakuwa wanaposti bidhaa zao kwenye platform. Sasa iko hivi, vendor wao wataposti bidhaa zao kwa kupitia website yetu inaitwa vendor.e360mart.com. Hao ni wafanyabiashara. Sawa? Lakini sisi user wa kawaida tunaotaka kununua bidhaa kule ndani, sisi tuta download application kutokea Play Store na App Store. Ukidownload tu application wewe, yani user yeye hana mambo mengi, hahitajiki chochote. Yeye akidownload, akisign up tu pale ana uwezo wa kununua.
Lakini wewe mfanyabiashara, ili tuwahakikishie Watanzania kwamba kila kitu kiko sawa, wewe ndio tutahitaji dokumenti zako. Kwa hiyo tutahitaji kama ni kampuni basi tutahitaji kampuni yako. Bro alikuwa ameongea hapa kuhusiana na habari ya kina Vunja Bei, unakuta akaunti nyingi zimeandikwa Vunja Bei, Vunja Bei. Sisi tutakachokihakikisha ni kwamba atakayetuma dokumenti halisi zile za BRELA pamoja na vitambulisho vinavyosoma majina ya Vunja Bei, huyo ndo ambaye tutamfungulia akaunti.
Atakuwa registered hapo. Safi.
Watakaofuata wote na akaunti za Vunja Bei bila dokumenti hawatakuwepo. Na kwa bahati nzuri ni kwamba akaunti zote ambazo zitakuwa zipo kule ndani, baada ya kuhakiki tutaziwekea kitiki kiverified.
Zinakuwa verified. Itisha sana.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kabisa ndugu zangu waandishi, karibuni kwa maswali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.